In our institution.
Haya, tucheze sasa ndondi kidogo, na hii leo kuna mapigano jumla ya 7 ambayo itakuwa inaandaliwa pale katika ukumbi wa Mass House jijini Nairobi, na mule ndani dira kubwa itakuwa inamwelekeza huyu bondia kapteni wa timu ya taifa ya wanawake, nazungumzia Elizabeth Andiego. Amesema kwamba ameshaingia pro na mle ndani ameapa kwamba atakuwa anakiwasha zaidi. Hii leo anapigana dhidi ya raia bondia wa Tanzania ambaye ni Raura Kristina, na humu ndani itakuwa mechi yake ya kwanza kabisa kushiriki katika hasa ulingo wa pro ndondi za kulipwa pakubwa. Tusikize anazungumziaje hasa mara yake ya kwanza kupiga ulingo huo, lakini pia bondia mwingine wa kiume ambaye ni Joshua Wasike naye atakuwa anatumia ufundi upi hasa kutamba humu nchini. Pia rais wa shirikisho la ndondi za kulipwa humu nchini KPBC ambaye ni Ruben Ndolo anazungumziaje uandaji mzima, faida ipi ambayo itawaendea hawa mabondia na shirikisho lile. Wasikize.
Kwanza nashukuru imekuwa long time nikicheza amateur, so nilisema this is the right time for me kujaribu pia pro, na thank BFK, Boxing Federation of Kenya, kwa kunipatia also hii fursa ya kucheza pro na pia kucheza amateur juu bado mi ndio captain wa national team, so it's a great honor na nashukuru sana.
Tuzungumzie kimaandalizi, umekuwaje?
Kimaandalizi naona nime train vizuri, nasikia niko na nguvu, endurance nimefeel, nime train, nimeingia, so niko tu ready kwa mapambano, yeah.
Mpinzani wako bwana, umeweza kumdurusu kidogo mitandaoni ujue ni wa aina gani?
Nimemwona kwa mitandao, but unajua kwa pro kila mtu ana kulingana na venye ameona ana change game plan, so mi ni venye atakuja hivyo ndio ndamhandle, yeah.
Matarajio yako ni yapi katika pigano hili la kwanza lako kubwa zaidi?
Matarajio yangu ni of course ni ushindi, ushindi kwa game yangu ya kwanza katika pro, na najua hiyo ndio itakuwa naweza sema itakuwa a signal to all the opponents wenye wako hapo nje wenye wanani watch, yeah.
Wengi nikiwemo walikuwa wanajiuliza mbona umechukua muda mrefu bwana kuvuka huu upande mwingine na unafaa kuwa katika upande huu.
For me naweza sema kila kitu ina happen na wakati wake. For me sahii ndio na feel ni time yangu ya kucheza pro, so naweza sema boxing ni ile ile, iwe hapa nje iwe pro, but na feel time yangu ni ya sasa ni ya naweza cheza pro, yeah, bila pressure, that is.
Tofauti Inamaanisha kwamba siku chache zijazo utakuwa unajiengua kutoka timu ya taifa sasa kuingia pro kabisa.
Yeah, but boss, naweza sema kwa hii mwaka bado niko amateur. Yeah, so until the end of this mwaka ndio ta decide sasa either ni retire ama niendelee.
Maandalizi imekuwa poa, nimekuwa na 2 months of preparation which imekuwa muda mzuri. Nikiwa home feel kama ni pressure ya kwamba maanake nime prepare vizuri, si pressure sana kama kuenda kupigana nje. Yeah.
Kwa jumla mapigano mangapi ambao umepigana sasa hivi na ni wapi, lini?
Nimepigana pigano 7. Yeah. 6 yakiwa kwa in the way of knockout na nika lose moja last year, hiyo ilikuwa ni Russia nikipigania WBA title fight. Yeah.
Tukisonga mbele tu, ni nini ambacho unahisi kwamba wewe kama bondia ambao umefika viwango vya juu kinafaa kifanywe hasa katika mchezo huu wa ndondi kwa wale mabondia pro?
Kenye tunahitaji sahii ni support kubwa, support kutoka kwa serikali na wadhamini wajitokeze kwa wingi ili waweze kusupport upcoming future boxers, na sisi pia ambayo tuko hapa juu waweze kutupush ili tukaweze kufika hiyo level ya nchi zingine kama Russia, kama Uzbekistan. Yeah.
Mapigano unajua mwaka huu yatakuwa kila mwezi mapigano mawili, na unaona sasa Eastern Central 2 titles ziko tayari kuchukuliwa na vijana wetu, na tuone nani atakayeshinda. Mimi nitawapatia moja kwa moja Commonwealth titles ambazo wakishinda, kwa sababu watakuwa rated katika Commonwealth the most watakuwa the best 10 katika Commonwealth. Kwa hiyo tutawapatia Commonwealth title, na tunaona saa hizi amateur wamekuja kwetu, Na tunashukuru ma Olympians. Sasa sisi tunataka wale macoaches wetu waweze kutrain the young ones. Eh? Waweze kutrain the young ones wakuje, na ili baada ya miaka kiasi tuone kwamba vijana wetu wamechukua tena hizo world titles katika dunia mzima.
Kipi ambacho mko mnazingatia wakati mnaandaa haya mapigano? Hao mabondia wawe na nini? Wao wamefikia hadhi gani?
Unajua, kitu cha mbele kabisa ni discipline. Bondia lazima awe mentally fit, physically fit, na of course health wise ni most important, because kwetu sisi the health of our boxers is paramount. Lazima boxer awe sawasawa, awe recondition. 12 round hapana mchezo. Kwa hiyo lazima awe daktari anamcheki kila mara, kochi wake anamwangalia, na yeye mwenyewe akuwe na discipline chini ya kochi wake. Kwa hiyo ni lazima kwanza tunawaangalia chini ili vile watakuwa katika